Tanzania na Kenya zimekubaliana kukaa chini na kutatua vikwazo vya usafiri vya anga vilivyopo sasa kwa kuzingatia makubaliano ambayo yapo. Hayo yameelezwa na Waziri wa Mambo ya Nje wa Tanzania, January Makamba, baada ya kuzungumza na Waziri wa Mambo ya Nje wa Kenya, Musalia Mudavadi, ikiwa ni saa chache baada ya Tanzania kutangaza kusitisha safari za ndege za shirika la ndege la Kenya KQ kati ya Nairobi na Dar es Salaam kuanzia Januari 22 mwaka huu. Kupitia ukurasa wake wa X, Makamba ameandika, "Tumeafikiana kuwa vikwazo vya usafiri wa anga kati ya nchi zetu na kutoka nchi moja kwenda nchi ya tatu havipaswi kuwepo. Tumekubaliana kutatua swala hili kulingana na makubaliano yaliyopo ndani ya siku 3. Kwa upande wake, Mudavadi amewataka wananchi pande zote mbili kutokuwa na hofu, kwani swala hilo litapatiwa ufumbuzi kabla tarehe ya zuio kufika. Tanzania imeweka zuio hilo ikiwa ni hatua iliyochukua kufuatia Kenya kukataa ombi la kibali cha safari kwa ndege ya mizigo ya kampuni ya ndege Tanzania ATCL lililotokana kufanyika safari kati ya Nairobi na mataifa mengine.